Kadri ambavyo siku zinazidi kusogea ndivyo ambavyo teknolojia inakuwa na mambo kuwa kidigitali zaidi. Ikiwa hii leo ni Septemba mosi mwaka 2022, kwa mara ya kwanza kabisa kampuni ya Vodacom Tanzania imezindua kasi ya 5G na kuifanya nchi ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tatu ambazo zimezindua teknolojia hii ya 5G. Nchi ya kwanza ni Afrika ya Kusini, ya pili Kenya, ya tatu ni Tanzania. Na mgeni rasmi katika uzinduzi wa 5G ambayo imezinduliwa na kampuni ya Vodacom ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye, ambaye ameeleza dhamira ya serikali katika kushirikiana na makampuni binafsi. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Juma Kakunda.
Kufika hapa. Hongera sana.
Asante sana mheshimiwa, tunashukuru sana. Mheshimiwa, just to give you a perspective, hii ni experience ya kwanza Tanzania, kitu kinachoitwa hologram, ambapo unamuona mtu kama yuko hapa na yeye ananiona kama niko naye pale. Na pia kuwa na double hologram ni experience ya kwanza duniani na imeletwa kwenu na Vodacom tu. Mheshimiwa, naomba nikuache nafasi kidogo uongee na sisi mengine machache, kwa kuwa tuko na sisi, uko na sisi hapa kwa muda huu.
Mzee, unaangalia nyuma masusi. Napita tu.
Naomba kidogo tu uongee na sisi pia tuone kwamba hii sio recording, jamani, hii ni real. It's happening here and it's happening because of the 5G network kutoka Vodacom. Mheshimiwa, endelea. Asante sana.
Nakushukuru sana mabibi na mabwana, napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika leo ni siku ya furaha sana. Nakumbuka mwezi wa 5 mwaka huu 2022 tuliahidi bungeni kwamba Tanzania mwaka huu wa fedha itaanzisha huduma ya 5G hapa nchini. Then wakati ule tulisema ilikuwa kama ndoto. Now it is only 3 months toka tuliposema. Vodacom has made it. Wametusaidia kutuingiza kwenye orodha ya nchi chache kabisa Afrika ambazo zimeanzisha huduma ya teknolojia ya 5G. Vodacom wamekuwa wa kwanza kwa mambo mengi, wameanza na M-Pesa, wameenda na Mama, Mkulima, e-elimu na vingine vingi. Thanks to Vodacom for making this happen. Wakati inaanza ilikuwa ndoto, lakini leo Vodacom wamewezesha. Join me to welcome this great and very important technological advancement that Vodacom has made it again. Special thanks to the President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, and her government for making it possible to create a conducive environment for the private sector to operate in the country. Today, this land of Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro, and Zanzibar is going to the next level. Ni ngumu sana kufikiri wazazi wetu wangeweza kuamini kwamba eti leo teknolojia ingetuwezesha kwamba naweza kuongea na nyie kwa umbali niliopo na bado mkaniona kama niko hapa. This technology is going to be a game changer to our country, going to change how kilimo chetu, nishati yetu, energy, elimu, afya na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa zitakwenda kubadilika kabisa kabisa. Haya ni mafanikio makubwa, ni matokeo ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya sekta binafsi na serikali. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana Vodacom kwa kuliwezesha hili. Ni matumaini yangu wengine watafuata. Ninawashukuru wote ambao mmekuja ukumbini na sehemu mbalimbali kushirikiana na sisi.
Kuungana pamoja kulifanya jambo hili kubwa la kihistoria ambalo linakwenda kubadilisha namna tunavyoishi, namna tunavyohudumiana, namna tunavyoshughulika. Hili jambo kubwa. Ungana na wote kwa pamoja, tushukuru, tufurahie, tulitumie. Ni matumaini yangu tutashirikiana kwa pamoja kuyafurahia matokeo ya mabadiliko haya makubwa ya sayansi na teknolojia duniani. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Vodacom. Mungu ibariki sekta yetu ya mawasiliano. Asanteni sana.
Makofi tena tafadhali. Wow. 3D hologram. Hii ni kama Star Trek. Star Wars.
We at Vodacom were very, very proud to be the first to commercialize 5G services in Tanzania. We recognize the role of communication services, and 5G is our latest addition into our portfolio of so many other technological solutions that we offer to consumers. We, together with our partners, our equipment providers, Nokia, Huawei, our tower core partners, Helios and Minara, we are going to roll out over 200 5G sites in Tanzania, in Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha, Dodoma, Mwanza, Iringa, Kagera, Njombe, Mbeya, just to name a few, by November 2022. That is this current year. Our 5G network will be readily available to our fixed customers on the enterprise space, small and medium enterprises, small offices, home offices, home users that wanted home internet, through our customer premises equipment, CPEs, or normally known today as internet routers. Our customers can expect to enjoy greater speeds, as Evans has mentioned, over 400 megabits per second. By the way, 5G gets capability of beyond 500 megabits per second, as long as we get enough spectrum that can allow us to accommodate users at this speed. So you may be wondering, what does it mean with the 5G investments in Tanzania? Through Vodacom 5G networks, the businesses should look forward for a lot of more use cases, because this 5G network support a lot of technologies like Internet of Things, industrial automations, artificial intelligence, cloud computing, telemetry, and remote access within the healthcare delivery. So a lot of many sectors that will see a lot of changes with these developments include manufacturing, energy, healthcare, as I mentioned, education, transportation, and tourism. I would like to end by thanking our government of Tanzania for conducive environment through the Ministry of Information, Communication and Information Technology, TCRA, for setting up a very good framework of technology neutral spectrum that allowed us today to stand here with our assets we have to be able to launch 5G network in Tanzania, lead the industry. At Vodacom, we say technology with human spirit creates better life. Together we can. Asanteni sana.
Wote waalikwa, kulikuwa na mkuu wa mkoa, sijui kama yupo au mkuu wa wilaya, lakini Niseme tu ya kwamba itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri, tukukaribishe sana. Sijui umetokea wapi, nimestukia nimekuona hapa, lakini tulikuwa tumekuona hapa. Sasa sijui imekuwaje, lakini ndio maajabu ya shughuli ambayo imekuleta leo hapa, maajabu ya 5G. Sisi katika Vodacom tumefarijika sana kuwa na wewe hapa siku ya leo. Tunajivunia milestone ambayo tumefanya, ambayo tumefikia leo, lakini tunajivunia zaidi uwepo wako hapa pamoja na mawaziri wenzio Adolf Mkenda na nani sijui mwingine yupo, lakini kama sijakutaja usichukie, ni kwa sababu sikupata orodha hapa. Lakini kazi yangu ambayo mimi ni fupi tu ambayo nimeambiwa kuja kuifanya ni ya kukukaribisha kuongea na hadhara hii. Lakini kabla sijakukaribisha, pengine uniruhusu nimtambulishe mjumbe wa board ya Vodacom mmoja ambaye yuko hapa pamoja nami, Mama Margaret Kongo. Margaret Kongo, asante sana. Kwa hiyo kazi yangu ni fupi, kukukaribisha Mheshimiwa Waziri uje uongee na sisi sasa kutokea hapa. Sasa yule walio, jamani, mliomuona pale ni huyu huyu, sio mtu mwingine. Sasa yeye atatueleza imekuwaje, alikuwa hapa na sasa atakuwa hapa. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Ndugu zangu mabibi na mabwana, tena ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, tai si hii, suti si hii, miwani si hii, si Nape huyu huyu eh? Hebu tuongeze makofi kwa teknolojia. Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa mkiongozwa na waziri wa elimu, nilijua tulikuwa tuwe na waziri wa kilimo, lakini waziri wa nishati, watu wa wizara ya afya na wengine, viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali mliopo hapa, mwenyekiti wa bodi mzee wangu Jaji Mihayo, mtendaji mkuu wa Vodacom, watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mimi ni katika wale ambao wana furaha sana asubuhi ya leo, na mimi naamini wote katika ukumbi huu tunafurahi kuona nchi yetu ikiwa imepiga hatua kubwa sana leo. Tumeingia katika orodha ya nchi chache duniani ambazo zimepiga hatua kubwa katika maendeleo haya ya TEHAMA. Tanzania na sisi leo tumo. Ni wakati mzuri na wa kusisimua sana kuwa hai, na ni heshima yangu kubwa kuweza kuhudhuria shughuli hii kubwa ambayo inaweka alama ya kazi kubwa ambayo inaweza kufanywa na TEHAMA katika dunia. Kizazi hiki tuna bahati sana, bahati ya kushuhudia na kuona maendeleo ya teknolojia ambayo wengi wetu hawangeweza kufikiria kwamba teknolojia ingeweza kutufikisha hapa tulipofika. Kama alivyosema mwenyekiti wa bodi, nilikuwa mbali kutoka hapa. Kwa wakati ule ilikuwa ili tuongee ningelazimika kuja hapa, lakini teknolojia imenileta hapa kutoka nilipokuwa na mkaniona kama vile niko hapa. Ni wakati kwa kweli wa kufurahia, wa kusherehekea mafanikio haya makubwa. Teknolojia na ubunifu umetufundisha ukweli kwamba teknolojia inaweza kuunda mustakabali bora wa kizazi cha sasa na baadaye. Technology and human spirit Can create a better future for all of us. Na ndio maana sote tuko hapa kukaribisha mapinduzi ya kidigitali ambayo yatakuwa mageuzi makubwa kabisa katika nchi yetu. Wakati nikiongea na nyie nilisema this is going to be a game changer of how we live, of how we do our things. Na sisi tumeungana na sehemu ya dunia ambayo wameweza kufanya hili. Mabibi na mabwana, nianze kwa kuwapongeza Vodacom Tanzania. Hongereni sana kwa kuweka Tanzania katika ramani ya nchi chache barani Afrika zenye mtandao wa 5G, tukiwa tumetanguliwa na Botswana, Misri, Ethiopia, Gabon, jirani zetu wa Kenya, Lesotho, Madagascar, Mauritius, Nigeria, Senegal, Seychelles, Afrika Kusini, jirani zetu wa Uganda na Zimbabwe. Hii inadhihirisha uongozi na umahiri wenu katika sekta hii ya mawasiliano. Hongereni tena Vodacom. Aidha, kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali ambayo imedhamiria kujenga mazingira rafiki kwa maendeleo ya teknolojia ya mawasiliano hapa nchini. Dhamira hii imetokana na ukweli kuwa maendeleo katika teknolojia ya mawasiliano au TEHAMA yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii zetu. Mabibi na mabwana, leo hii Vodacom Tanzania wanaonyesha jinsi gani sera hii inavyoweza kuzaa mafanikio. Tunakumbuka kuwa Vodacom wamekuwa mstari wa mbele kuleta huduma na huduma bunifu kwa kutumia uwezo wao wa kiteknolojia. Mifano michache ni pamoja na huduma iliyozinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais, huduma ya Mama, ambayo kwa hakika imeonyesha mafanikio makubwa ya kuokoa maisha ya wanawake na watoto hapa nchini. Lakini sote tunakumbuka matumizi ya M-Pesa, jinsi alivyochangia kwenye financial inclusion ya nchi yetu. Unaweza kufikiri kwa wale wanaotumia huduma hii ikikatika kwa nusu saa hali itakuwaje? Lakini kuna mkulima na huduma zingine ambazo zimegusa sekta zingine za elimu, za afya na maendeleo mengine, na jinsi zilivyoleta mageuzi katika sekta hizo. Serikali kupitia wizara ninayoiongoza inaunga mkono kwa ukamilifu sekta binafsi na mfumo wa teknolojia ya uvumbuzi, kwa sababu tunajua kuwa teknolojia kama vile mtandao wa vitu, yani Internet of Things, akili bandia, artificial intelligence, na kujifunza kwa mashine, teknolojia ya blockchain, mtandao wa 5G, roboti na kompyuta zinaongezwa katika kutoa masuluhisho na kusaidia nchi kufikia malengo yake ya maendeleo. Kwa hivyo leo tunaunga mkono kikamilifu maendeleo haya tunapozindua rasmi kibiashara, yani market launch, teknolojia hii ya 5G hapa nchini na upatikanaji wa mtandao wa kasi. Kampuni ya Vodacom Tanzania inazidi kuongoza tena katika ubunifu wa huduma na teknolojia hapa nchini, na ni matumaini yangu kwamba wengine watafuata na kuja na kasi hii. Mabibi na mabwana, teknolojia hii itakuwa na manufaa katika sekta zote za uchumi na kijamii nchini, hivyo kuleta maendeleo na mageuzi kwa Watanzania wote, hususani tukianzia kupeleka Tanzania ya uchumi wa kidigitali. Napenda kusisitiza hoja hii. Teknolojia mpya inayozinduliwa hapa leo itakuwa na nafasi ya kuleta mabadiliko makubwa ambayo yataleta matokeo chanya katika nyanja nyingi za shughuli za kiuchumi na kijamii kulingana na matarajio ya nchi yetu na kujenga Tanzania ya uchumi wa kidigitali. Kama nilivyosema, teknolojia ni mtambuka, inanufaisha sekta zingine kama vile nishati, madini, ujenzi na viwanda, kilimo, afya, elimu na usafiri, lakini pia kuongeza kasi zaidi ya huduma za serikali mtandao. Haya yote yanakuwa ni maeneo ambayo serikali ya awamu ya sita inayapa kipaumbele.
Sambamba na Tanzania ya kidigitali ambayo yote yanatiliwa mkazo na nia yetu ya kuboresha maisha ya watu wetu na kutengeneza fursa za ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla wake. Serikali hii imekuwa ikiweka nguvu zake katika miradi na mipango kadhaa kueneza mawasiliano nchini, ikiwemo upanuzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano, mradi wa Tanzania ya kidigitali pamoja na mradi wa mfumo wa anwani za makazi. Tunafurahi sana kuona makampuni binafsi ikiwemo Vodacom yakiweza kutumia fursa na rasilimali hizi katika kuziongezea thamani. Teknolojia ya 5G ni njia moja itakayoongeza ufanisi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa kuwezesha watumiaji wake kufikia kasi ambayo ni moja wapo ya malengo makuu ya serikali katika uwekezaji mkubwa katika mkongo huo. Uzinduzi huu ni sehemu ya kutimiza ndoto zetu. Takumbuka wakati nilipokuwa naongea na nyie, niliwakumbusha tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu 2022, wakati nawasilisha mapendekezo ya bajeti ya wizara yetu bungeni, nilitoa ahadi kwa dunia kwamba Tanzania mwaka huu wa fedha tutaanzisha huduma hii ya 5G. Vodacom wametuleta na kuzifanya ndoto hizi leo zinatimia. Ninawashukuru sana sana kwa niaba ya serikali, na naomba nifikishe salamu hizi za Mheshimiwa Rais kwenu. Nakumbuka alikuwa awe na sisi, amekuwa na vikao vingine, akanituma kumwakilisha. Anawashukuru sana kwa kuipeleka Tanzania kwenye ramani hii ya dunia. Nyinyi mmechangia kwenye ndoto hiyo. Thank you. Asanteni kwa kutimiza na kutengeneza mazingira haya mazuri. Kwa ujasiri naweza kusema Tanzania, we are ready to take off. Mungu ibariki Tanzania na kazi iendelee.
Makofi tena tafadhali kwa mheshimiwa mgeni rasmi.
First, why now? Why 5G and why now?
Thank you. Why 5G? It's again, it's a first for us. It's something that we are leaping into. It's addressing the demand, the data demand for home users, for offices that wanted to connect. Why now? It's the right time, given the environment that has been set, and our Honorable Minister mentioned during his parliamentary session that they envision to see Tanzania join the bandwagon of other countries providing 5G. We, Vodacom, having the spectrum asset in our hand, thanks for the framework that we could use what we have, we thought this is the right time to give it to society, our ambition to lead the technology into the digitization agenda.
Thank you, Andrew. I see, Jumanne, you've joined us. Welcome.
Thank you.
My next question goes to you, Asha. As someone who champions innovation and technology, and even more so in the NGO space, you understand its role in supporting and enhancing your work. With 5G now here, how can NGOs embrace and leverage the power of 5G technology?
Thank you very much, Theo. And not to lose this opportunity by kuhama hoja, really. And I'm very passionate about working with NGOs. I'm very passionate at their role at making sure that we can embrace, move forward as a nation. And one of the reasons I'm really passionate with working in NGOs is when we identified that when it comes to digital transformation and adaptation, across sectors, when it comes to the private sector, the government sector, the CSO is doing very well, but we just identified maybe together we could do better. So the first, I would say, to segment is making for the NGO community to deploy the technology within and across the ecosystem at full-fledged level.
So what Vodacom is doing right now is providing an asset. This is, I don't know if people understand what it means. This is an asset for reliable connectivity, reliable global interconnectivity, and a lot of solutions and innovations when it comes to implementation. So to fast track effective application and benefits from 5G technology from top to bottom so as to leave no one behind, it will require NGOs capitalizing on for it to triple down efforts to enable technology for humanity in real sense. The NGOs are the key drivers of development, always representing citizens for what is best for them and how best it can work for them. For 5G to work in this country, the NGO have to be on board and really has to embrace it and deploy this technology in the work they're already doing right now. The other item, the second thing I've taken in consideration is taking lead in conversation centered around the 5G technology. As Vodacom today, we are talking about 5G technology. It has been deployed today. But when we look into context of other countries which has started the technology, the first sectors which started to discuss about what 5G technology is, what does it mean, what can it do, what are the changes that can come on board, it was held by the civil society community, it was held by the NGOs, which is different for our case. When we talk about, when we look at the East African region, we are not doing very well. So one of the role which the NGO can play on this is making sure that they're holding conversations and holding conversation in what is best for the citizen. How can we embed this technology? Tutahakikisha vipi watu wa chini, like in the rural areas, are going to get this technology? Yes, I really applaud for the role of Vodacom in this, but Vodacom, as much as it is there for the community, it's way different with NGOs because NGOs operate at social impact, entirely at social impact. So that's very important as well. NGOs work as with development partners or in partnership with development partners. I don't think that there has to be a limitation of embracing at an enterprise approach. An enterprise approach will be very key into driving whatever changes to be brought on board. So you're not looking at an agenda which is held by maybe development partners coming on board. You're also looking at an agenda as a nation. You're looking at an agenda as a country, and you're looking at it as an agenda in the fourth industrial revolution. Accelerating focus and applying enterprise approach would really, really help for NGOs to get to move forward. And we are really fortunate that we work very closely with NGOs, so we get to understand and discuss this every once in a while. So yeah, nafurahi sana that today with Vodacom we're discussing about the 5G technologies, but there are advantages, there may be some sort of disadvantages hapa na pale. So how do we make this conversation to make sure that the normal citizen and an ordinary citizen is part of this conversation? The NGO are in better position to do so. So we'll also like to emphasize on capacity. So we have a lot of information. When you go online, you have a lot of information when it comes to 5G technology, but we are missing information in local context. We need capacity in the sense of resource centers to do with not only technology, but ICT in general. What does it mean? How is it? What is supposed to be done? We need companies like Vodacom to have a source of information on what sort of research is done and what they can do for informed decision. And we are not only talking about companies, we're talking about the government as well. So comparatively, when you look at the ecosystem and how technology is doing and looking at the digital Tanzania, you find that the government is doing relatively well compared to the NGO sector, which is supposed to be way far beyond what the government is doing. So that is one of the areas which is so important as well. Yes, thank you.
Thank you, Asha. So I do have a follow-up question, but I'm going to have to circle back to you. I want to move to you.
Ambayo imefikiwa na Vodacom na naungana kila mmoja kutoa pongezi nyingi sana kwa Vodacom. Sekta ya elimu inahitaji sana TEHAMA, na tunapozungumzia changamoto za elimu Ubora na wanazungumzia ujuzi. Ujuzi ikiwa pamoja na kujiamini, lakini vile vile uwezo wa kuajirika wakati wa kufanya baada ya kuhitimu. Kwa hiyo tuna mambo mawili makubwa ambayo tunafanyia kazi sasa hivi, mageuzi makubwa ya elimu ambayo yanaangalia ubora wa elimu, yanaangalia ujuzi wa elimu. Lakini kama tunafahamu, rasilimali huwa hazitoshi mahali popote duniani. Kwa hiyo lazima kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajitosheleza. Kuna maeneo 7 muhimu ambayo tunafanyia kazi. Moja, sera. Mtasikia tu baadaye huko, ikiwa ni pamoja na tunaenda elimu ya miaka 7 na kadhalika, tunatumia lugha gani kufundishia, sheria, tunaenda kwenye mitaala, tunafundisha nini watoto wetu, ikiwa ni pamoja na elimu ya TEHAMA. Tunaenda kwenye kuwa na walimu wa kutosha, tunaenda kwenye ubora wa walimu, tunaenda kwenye miundombinu stahiki na tunaenda kwenye vitendea kazi. Sasa katika TEHAMA sisi inatusaidia sana kwanza kwenye vitendea kazi na vile vile kupambana na uhaba wa walimu. Na nitatoa mfano mmoja tu ambao umetokea wakati wa COVID hapa Tanzania. Ufundishaji wa postgraduate studies kwenye economics Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unafanywa kwa kushirikiana na vyuo vingine mbalimbali kuanzia Ghana, Botswana, Kenya, Addis Ababa na kadhalika. Na mara nyingi tulikuwa tunachukua wanafunzi tunakusanya mahali pamoja, ama Arusha au Nairobi kwa kuwafundisha. Wakati wa COVID hii haikuwezekana. Kwa hiyo kwa kutumia TEHAMA imewezekana mwalimu anakaa Accra, Ghana, anafundisha wanafunzi walioko Zimbabwe, walioko Botswana, walioko Nairobi, walioko Addis Ababa kwa wakati mmoja. Hilo linaweza likafanyika ndani ya nchi yetu sasa hivi, na hasa kama tutaendelea kuwekeza zaidi katika maeneo ya TEHAMA. Kwa hiyo tunahitaji sana juhudi hizi, na lazima niseme na niwapongeze Vodacom kwa sababu ni wadau wetu. Karibuni hapa tulikuwa Moshi kuzindua kampeni ya kuchukua shule za mfano kwa ajili ya TEHAMA. Nakumbuka tulikuwa na Jacqueline. Kwa hiyo tunashukuru sana Hilda, na nadhani tutaendeleza juhudi hizo na serikali itaendelea kuwekeza huko, na tunaunganisha vyuo vyote vya walimu na mkongo wa taifa kama hatua kubwa ya kwanza kwenda kwa ajili ya shule nyingine waweze kupata swala la elimu. Kwa swala la TEHAMA ni muhimu sana, litatusaidia moja, mahali ambapo hatuna walimu wa kutosha tunaweza tukatumia TEHAMA kufundishia. Kuna mwalimu bora zaidi anaweza kutumia TEHAMA. Vitabu vinakuwa ni adimu na ni vigumu, lakini ukitumia vishikwambi unaweza kuweka vitabu vyote library nzima tulionayo. Kwa sisi taasisi yetu ya elimu sasa hivi vitabu vyake viko vile vile online. Sasa tumefanya sensa, tunakamilisha zoezi la sensa, vishikwambi hivi vimeagizwa kwa kutumia resources ambazo ni za Wizara ya Elimu. Vitarudi Wizara ya Elimu vyote kwa ajili ya kugawa kwa ajili ya walimu kuvitumia kwa ajili ya kufundisha. Na wakati wa kufundisha, matarajio yetu ni kwamba pamoja na kwamba tutaendelea kuchapisha vitabu na kuvigawa, lakini tunatarajia mwalimu anachukua kishikwambi chake na vitabu vyote anavyohitaji kwa ajili ya kufundisha. Lakini bado tunahitaji kwenda mbali zaidi. Hatukujua muda sio mrefu sana kwa wakongwe kama sisi, hatukujua kwamba simu kama smartphone itakuwa ni common kiasi kwamba mtu yote hata hajasomea anaweza kuchukua smartphone na akafanya mambo chungu mzima kwenye WhatsApp, anatuma fedha na kadhalika. Maana yake ni nini? Teknolojia inavyoongezeka, tutakuwa na gadgets za kutosha, watu watakuwa nazo. Kazi yetu ni kuzishape ziweze kutumika katika swala la elimu. Kwa hiyo tunawekeza sana kwenye mapitio ya mitaala. Maana naweza kusema baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika, kwa sababu kazi inafanyika kiufundi, pamoja kwamba tunafanya consultation inafanyika kubwa sana, ni pamoja na kuwafundisha watoto wetu kuanzia chini, kuanza kuwa na elimu ya TEHAMA, kujiandaa ili tuende katika dunia ambayo inakwenda. Kwa hiyo mimi niko hapa Mheshimiwa Nape Nnauye kukuunga mkono kwa ajili ya kuja kuwapongeza sana Vodacom. Big up to Vodacom. Ingekuwa kwenye yale mambo mengine tungepiga ile oye. Na naamini kwamba makampuni mengine yatafuata, na sisi upande wa serikali tumejipanga hasa katika sekta ya elimu kutumia 5G kwa sababu ya kasi yake na uwezo wake mkubwa ambao unaweza kutusaidia. Huenda tukaanza zaidi na vyuo vikuu kwenye kutoa lecture. Mtu akiwa UDOM anaweza kufundisha University of Dar es Salaam at the same time na kadhalika, lakini tutashuka chini na kuhakikisha kwamba unakuwa na mwalimu mzuri andaa vipindi zake. Wengine mkipata nafasi Voda mtembelee pale taasisi yetu ya elimu, utakuta kuna studio za kuandaa vipindi na tunataka kutransmit kwa ajili ya walimu. Sasa nitaongea sana na sana na sana na sana kwa sababu mimi ni mhadhiri, sijapata fursa ya kutoa mhadhara muda mrefu, lakini nadhani niishie hapa. Hongereni sana Vodacom.
Mheshimiwa Comrade Nape Nnauye, Profesa Mkenda na viongozi wengine, wazungumzaji wetu, uongozi mzima wa Vodacom.
Useme right after him.
Niliona wanasema misingi ya kuongea, kwanza simama watu wakuone, sauti isikike na kuwepo na body language. Kwa hiyo ningeongea ningewapa mgongo, lakini nimeona nije mbele ili nitoe salamu za mkoa wa Dar es Salaam vizuri zaidi. Kubwa niwapongeze Vodacom, lakini kwa dhati nimpongeze mdogo wangu Nape Nnauye, waziri mwenye dhamana. Toka ameingia katika wizara hii anafanya mageuzi makubwa sana. Mimi huwa naenda kinyume na usemi unayosema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hivi mtu akishanyongwa haki anaipata lini? Na namjua Nape ni mtu mpambanaji, hataki kushindwa. Tunaiona wizara hii na mabadiliko makubwa sana. Hongera sana. Amenialika nije, lakini niseme kwanza niombe radhi, nilikuwa na mgogoro wa usafirishaji kule Ubungo, nimemaliza, mambo safi. Sasa hilo msije mkaliandika huko, wataandika kule. Hapa nimekuja kwa ajili ya Vodacom. Kwa heshima kubwa na mnafanyia Dar es Salaam, nilimwambia nitachelewa, lakini lazima nije. Niwapongeze sana Vodacom. Mimi nina simu mbili zote Voda, zote. Research ya masters yangu nilifanya kwa ajili ya Vodacom, ni kwa nini wana market share kubwa katika industry ya mawasiliano nilifanya. Kwa hiyo nawajua Vodacom na nawapongeza, muda wote mmekuwa mbele katika mabadiliko makubwa. Mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tumepokea uzinduzi huu na mabadiliko haya makubwa yanakwenda, sisi sio changamoto, tunaona ni fursa kubwa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo Dar es Salaam takwimu zimetoka, kwanza ni jiji kubwa la kibiashara linalokuwa na lenye mvuto katika Afrika, inatajwa ya pili na inakwenda kuwa mega city. Na tunapoongelea habari hii ya 5G ni mapinduzi makubwa ya mawasiliano katika biashara. Kwa hiyo tunaiona fursa katika biashara, na Waziri Nape ameshafanya kazi hiyo aliyotumwa na Mheshimiwa Rais ya anwani za makazi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mapinduzi makubwa ya biashara kwa kutumia 5G ambayo umeifanya. Wananchi wetu watafaidika, lakini kikubwa tunataka kufanya biashara Dar es Salaam masaa 24. Ni kwa mapinduzi haya haya tutatumia katika mambo ya security katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapongeza, tunashangilia, mmefanya muda mwafaka na tuko tayari kushirikiana nanyi mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Ambalo pengine ni kubwa sana. When you talk of 5G today, unazungumza uwezo wa kukusanya na kuchakata data umeongezeka sana. Katika nchi yetu, moja ya changamoto kubwa ya kisera ambayo tofauti pengine na majirani zetu ni kumekuwa na mjadala wa kuwa na sheria ya data protection. Ni jambo kubwa sana kama tunataka tuwe salama kwenye mchakato mzima wa 5G na teknolojia zingine, generations zingine zote, 4G na zingine, katika Sheria na kuna framework ya kuhakikisha takwimu mbalimbali na data mbalimbali zinazokusanywa ziko sawa. Kwa hiyo habari njema tu ni kwamba tuko hatua za mwisho za mchakato wa kutunga sheria ya kulinda taarifa binafsi, the so-called data protection and privacy ya nchi yetu. Ila kwanza tukiimaliza tutakuwa mahali pazuri. La pili, Mtabarika amezungumza na wengine wamegusa hapa, affordability ya devices. Ni kweli kwamba tukiweka structure, infrastructure hizi, kama hatuwezi kuwasaidia watu wetu waka afford kupata devices ambazo zitasaidia kutumia hizo infrastructure, bado pia patakuwa na changamoto. Sasa hili nadhani ni jambo la Afrika nzima. Hata ukiangalia hizi nchi ambazo wamesha introduce teknolojia hii bado wanahangaika na affordability ya devices. Sasa ziko efforts kadhaa zinafanyika, lakini wito wangu kama serikali, na nimekuwa nikisema kwamba watoa huduma na hasa makampuni ya simu na Vodacom hapa mpo, lazima tukae tutengeneze scheme ambazo zitasaidia watu wetu ku afford hizi devices ili waweze kutumia hii teknolojia. Kama wenzetu wenye uchumi mkubwa, nenda Marekani, Uingereza, wapi, wanazo hizo schemes. Unaenda dukani unachukua simu unailipa kwa mwaka mzima. Kama wanaweza kutengeneza hizo, kwetu sisi nchi za kwetu hizi ambazo bado zinaendelea, nadhani mahitaji hayo ni makubwa zaidi. La mwisho ni hii hoja iliyozungumzwa ya affordability ya hizo data zenyewe sasa, kwamba kuna infrastructure, nina devices, lakini je, purchasing power yangu inaniruhusu kulipia hiyo data yenyewe? Sasa hili lina changamoto zake na ni mjadala mkubwa hapa nchini, nyewe ni mashahidi. Lakini kama serikali kila baada ya miaka 4 tunafanya mapitio ya kuangalia uwekezaji umefanyika kiasi gani, tunachukua zile factors ambazo zinatupa bei ya data itakuwaje katika nchi. Tuko katika mapitio hayo, halafu tuone tunakwenda wapi. Lakini hapa lazima niwe mkweli, wakati mwingine tukitaka huduma bora lazima tuangalie namna ya kuzilipia hizo huduma bora, kwamba zitakuwa tu za bure kabisa hivi. Unataka kwenda Dodoma, kuna kupanda ndege ukatumia saa 1, kuna kupanda basi zuri fulani ukatumia masaa 5, na kuna kupanda ICE ukatumia masaa 8. The choice is yours. Sasa tukitaka huduma bora lazima tujenge mentality ya kwamba tuwe tayari kulipia. Nilikuwa namtania jaji hapa, ukija Mlimani City hapa unataka kuhudumiwa Mlimani City na AC na nini, you have to pay more. Lakini ukitaka kwenda mahali ambapo unakuta vimepangwa tu barabarani, unachomwa jua na kila kitu, you have to pay less. Sasa hii kidogo itatupeleka taratibu. Nasikia vijana wanasema, wanagomba, wanafanya hivi, lakini huu kweli lazima usemwe, na mimi hulka yangu kusema ukweli. Wanasiasa wakati mwingine tunataka tuweke tupambe pambe maneno, lakini kwenye hili vizuri tukaambiana ukweli. Kama tunataka huduma nzuri, let's go for it, tulipie huduma nzuri halafu tuende. Nadhani haya machache yakirekebishwa, inawezekana tukasonga mbele pamoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Karibu sana, utuambie, tunafahamu sasa hivi Tanzania imeingia katika historia katika nchi ambazo zinaanza matumizi ya 5G teknolojia hii. Kuna mapinduzi yanakuja kufanyika hasa katika masuala ya elimu, uchumi, masuala ya TEHAMA kwa ujumla wake. Tuambie hayo mapinduzi ni ya namna gani?
Kimsingi tulichokuja kufanya leo, na nisisitize, nilikuja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye ndio wenzetu wa Vodacom walimwalika kuja kuzindua hii huduma muhimu katika nchi yetu ya 5G kwa maana ya fifth generation. Huduma hii kwa msingi inakwenda kuongeza ufanisi katika matumizi ya TEHAMA kwenye shughuli mbalimbali za maisha ya binadamu. Mageuzi yoyote yanayofanyika kwenye teknolojia, lengo lake la msingi ni kuongeza ufanisi na kuboresha zaidi Huduma mbalimbali zinazotolewa. Kama ulivyosema, huduma hii itakwenda kubadilisha, kuleta mapinduzi makubwa kwenye elimu kwa mfano, na bahati nzuri waziri wa elimu ameeleza namna ambavyo tunaweza kutumia teknolojia tukatumia rasilimali kidogo tukawafikia watu wengi. Lakini ya pili, kwenye sekta ya kilimo, na mtajua hapa tunakwenda kwenye kilimo kikubwa cha kisasa ambacho kitahitaji matumizi ya mashine mbalimbali, ambazo hizo mashine bila shaka zitaendeshwa na uwezeshwaji wa huduma kama ya 5G. Tunataka tulime eneo dogo lakini tupate mazao mengi lakini pia bora. Lakini kwenye afya mtajua tumeanza kutoa huduma kwa kutumia vifaa, kwamba leo tuna daktari yuko Marekani lakini anamtibu mtu aliyeko Tanzania. Tunataka hapa kwetu nchini ifikie wakati ambapo tuna daktari yuko Dar es Salaam anamtibu mtu yuko Zanzibar, yuko Mwanza, yuko Mtama kwangu kule, tupate huduma hizo. Lakini kwenye energy, kwenye nishati kwa mfano, tumeanza kuzungumza uwezekano wa kuwa na smart meter. Mfano leo ukinunua luku ni lazima uchukue ile token uende ukaiingize kwenye mita yako nyumbani ndio umeme wake. Tunataka tutoke huko kwamba naweza nikanunua ikaingia mwenye mfumo, naweza nikawasha friji yangu nyumbani, naweza nikazima umeme wangu nyumbani, naweza nikafunga na kufungua geti langu nyumbani. Huko ndiko tunakotaka kwenda. Lakini kwenye governance pia tunataka tupunguze swala la mtu kusafiri kutoka Mwanza kuja kutafuta huduma Dar es Salaam, kwamba ana uwezo wa kuipata huduma yoyote anayoitaka, na yote hayo yatawezeshwa na uwepo wa huduma hizi. Ndio maana nikasema kwamba kwa kweli huduma hii ni game changer kwa maisha ya watu wetu. Wale ambao wamesha experience ni jambo kubwa. Na bahati nzuri Vodacom wametusaidia. Kwa mfano leo nimeweza kuongea na watu walioko Mlimani City na wakaniona niko Mlimani City wakati sikuwepo Mlimani City. Tunataka tufike huko ili tuokoe muda, tuokoe gharama ya mtu kusafiri wakati mwingine, lakini tuwafikie watu wote kwa wakati mmoja.
Labda umezungumzia kuhusiana na ulinzi wa data na tunavuka vijana tunakwenda kwenye sasa, lakini hata wezi nao mifumo yao inabadilika. Labda nyinyi kama serikali mmejiandaeje kwa swala hili?
Sasa hivi tuko katika mchakato wa kutunga sheria itakayolinda taarifa binafsi, kwamba leo kwa teknolojia hii mtu anaweza kuchukua taarifa zako zote na akazitumia anavyotaka. Tumeshuhudia hapa nchini wakati mwingine mtu anakwenda anaingilia privacy ya mtu, anachukua taarifa zake anaziweka hadharani, wakati mwingine zina madhara yake. Kwa hiyo kama serikali tunakamilisha sasa mchakato. Wenzetu walishatangulia, baadhi ya nchi wametunga sheria inayolinda taarifa za watu binafsi. Inaweza kuwa taarifa za kwako binafsi, za magonjwa, za hili, lakini kuna swala la taarifa za makampuni pia, kwa sababu ziko siri za makampuni ambazo nazo ukiziachia tu kwamba mtu anaweza akazifikia akazitumia anavyotaka, unafanya nchi yako sio salama kwa uwekezaji. Makampuni makubwa yanayochakata data duniani yanataka yajue yakija Tanzania yatakuta cyber space ya Tanzania iko salama, kwamba atawekeza. Hayo makampuni makubwa mnayoyasikia yanakwenda kule ambako wanajua taarifa zao zitakuwa salama. Kwa hiyo kama serikali tumeshaanza mchakato, na bila shaka ndani ya miezi michache tutaitunga hiyo sheria ambayo itaeleza nani anakusanya taarifa gani, anaziweka wapi, anazichakata vipi, anazitumiaje, nani anawajibika nini, ili kila mmoja awe na hakika. Mtu binafsi awe na hakika taarifa zake ziko salama, makampuni yatakayokuja kuwekeza yawe na hakika taarifa zao ziko salama, taarifa za serikali na wengine. Na bila shaka tutapata sheria nzuri ambayo, kwa sababu wako wenzetu ambao wameshatangulia, tunajua mapungufu waliokutana nayo. Kwa hiyo ya kwetu itakuwa bora kuliko za kwao, na hivyo itaifanya Tanzania kuwa eneo bora la kuwekeza. Sasa tukiwekeza, maana yake tutatengeneza ajira, tutatengeneza solutions mbalimbali, kama vile leo Vodacom wamewekeza. Ukiacha kwamba wanaajiri vijana wetu wengi sana, wanalipa kodi, lakini wana develop solutions katika Shughuli mbalimbali ndio hizo nimezitaja, Mama, M-Pesa, Mkulima na zinginezo, lakini pia wanajenga uchumi wetu.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, kazi njema eh?
Asante sana. Safi, karibu sasa kwa ufupi. Kuweza kuitumia kwa.
Asante sana. Kama tulivyofanya leo hii, mmeiona YaKwanzaTanzania. Tumekuwa again tunaongoza kampuni ya kwanza kuleta teknolojia ya 5G. Nadhani mengi yamezungumzwa pale ndani kwamba matumizi ya 5G ni yapi sana sana. Lakini pia tunaweza kuambia wateja wetu kwamba wanaweza wakapata huduma hii ya 5G sana sana wale wateja wetu kama tulivyosema, wafanyabiashara, majumbani pia unaweza ukapata hii huduma ya 5G, na tumeona tofauti ya 5G au kinacholetwa kwenye 5G ni speed yake. Speed yake unaweza ukafanya vitu vya haraka, mchakato wa data ni wa haraka. Ukidownload kitu ambacho kingekuchukua masaa 2 sasa hivi kinakuchukua labda sekunde 3. Nipo hapa na mkurugenzi wangu wa mtandao ananisikiliza vizuri, nadhani namwakilisha vizuri sana. Sekunde 3 unaweza ukamaliza video ya hata masaa 2 kwa mfano, video nzima. Kwa hiyo ni mapinduzi haya ya teknolojia yanaletwa kwenu na kampuni ambayo inaongoza mtandao unaongoza nchini, Vodacom Tanzania. Wateja wetu jamani, tunawapa fursa mbalimbali. Katika fursa hizo ikiwemo ni innovations. Njoo katika hii teknolojia, njoo na your products, your ideas, innovative ideas, ili tuweze sasa kusogeza huu mtandao wetu na kutoa fursa mbalimbali kwa Watanzania wote kwa ujumla. Lakini tunakaribisha wadau mbalimbali katika hili ili tuweze kupanua wigo huu wa opportunity ambayo inaletwa na kuwa na huu mtandao wetu wa 5G.
Nataka niongezee hapo kidogo. Na itatumia muda gani kuwa covered yani Tanzania mzima kwamba ikawa inatoa viwango kama vile Kenya, itatumia muda gani kufikia coverage?
Kama tulivyosema kwenye, hata nilivyosema mimi kwenye speech yangu pale, nimesema tukiangalia kwa mfano sasa hivi kwenye broadband coverage tuko asilimia 65, 66 thereabout. Na broadband coverage inachukua 3G na 4G kwa ujumla wake. Sasa tumeweka commitment. Tunajua serikali katika 5 years development plan inataka kuwa na broadband coverage ya asilimia 80, 80, 85 ifikapo mwaka 2025. Sisi tukasema kwamba kama Vodacom basi tunaisapoti serikali kwa hilo na tuko tayari kuendesha hii agenda ya broadband coverage kwa mwaka 2024 tutakuwa tumefika asilimia 90. Hii itakuwa ni pamoja na 3G, 4G, but vile vile 5G. Kama alivyosema dada pale kwamba teknolojia ya 3G na 4G bado haijawafikia wengine, tunafanya mchakato huo, tuko pamoja na serikali tukiwa tukisapotiwa kwa ukaribu sana pamoja na serikali na mazingira haya wezeshi ambayo serikali imetuwekea, ambayo pia sisi we are proud and we are happy with this conducive business environment, na tuko tayari then kusema kwamba tutaisupport serikali pamoja na sisi wenyewe katika agenda yetu ya kufanya digital transformation na kuifanya Tanzania the digital economy, could drive the digital economy in the country.
Kwa kumalizia tu labda, tunafahamu 5G inahitaji vifaa vinavyotumia teknolojia hiyo, lakini sambamba na hilo katika vifurushi vyake vya upatikanaji kwa mfano 5G lakini 4G, mmeliwekaje kuhakikisha kwa sasa Watanzania licha ya huduma hii nzuri, lakini still na wao wanapata vile vifaa kwa urahisi vya kuweza kusupport teknolojia ya 5G sambamba na vifurushi vyake? Hili limekaa?
Ni kweli kama alivyosema mkurugenzi wa TEHAMA pale ndani kwamba vifaa vile vya kusapoti teknolojia kwa sasa hivi kuna baadhi ya simu zinaweza support teknolojia. Ameonyesha nadhani pale kwenye speed test alikuwa anatumia simu moja ambayo ina uwezo wa ku-latch au ku-connect kwenye mtandao huu wa 5G. Lakini pia tukasema kwa sasa hivi matumizi haya kwa kuwa tunapeleka zaidi sasa kwenye businesses, small offices, home offices, SMEs na majumbani vile vile. Tunataka wewe ukiondoka leo nyumbani, ukirudi nyumbani usitumie simu yako kama hotspot kuconnect nyumba. Tunakupa ka device kale. Sasa kale ka device ambacho ni kama ka router lakini tunaita ni CPE.
Ambayo tutakuwa tunaitoa, na ndio maana tunasema fika katika maduka yetu kwa pale ambapo kuna mtandao wetu wa 5G, basi na wewe uweze kuenjoy. Kale ka device ni kweli ni kana gharama yake, na ndio maana tunawaita wadau wengine waje tushirikiane katika kuangalia jinsi gani basi tunawafikia watu wetu wengi, wateja wetu wengi kwa kutumia hii teknolojia tulionayo na hizi devices tulizonazo. Wakati huo huo watu wa SIM manufacturers pia wanaangalia kwamba kuna 5G ambayo imewashwa Tanzania, basi na wao pia wana allow hizi simu zetu nyingi na zenyewe ziweze sasa kuwa na hii teknolojia ya 5G. Kwa hiyo nao wanaangalia, wameiona leo hii, wapo wengi tu device manufacturers watafanya ku upgrade au ku update simu zao ili pia ziweze ku connect kwenye teknolojia yetu na kufanya wateja wetu wa enjoy. Hata wale SIM devices manufacturers basi ni opportunity ya kuweza pia kupartner na sisi hapa na kuangalia devices. Tunajua ni bei ghali, but there is a way. Waziri amesema pale kwamba tuangalie hii affordability tunai drive vipi, kwamba at least mtu ununue simu leo ulipie kidogo kidogo angalau kwa mwaka, device financing. Na huo mfumo sasa hivi tunao, tunataka sasa tu scale up, tupanue zaidi, uwafikie watu wengi, na ndio maana tunawaita partners wengi na kuonyesha kwamba there is a business opportunity. Just partner with us as we lead this Tanzania into the digital age and change lives through technology. And this is Vodacom Vision. Pamoja tunaweza. Asanteni sana.
Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.